Hawezi kuacha.
Kama mnasemanga what is love, what is love? Mzungu anaacha unakesha mpaka asubuhi 5 am ukutukana watu utafute coins mkanunue bia.
No,
Alafu unaniambia there is love.
hawezi.
Hey!
Hata mimi sasa hivi nimeona niko live sasa hii, bwanangu alikuwa na afternoon shift, akiingia kwa hii nyumba nazima hii live na naenda kusikiza tu live kwingine.
Kwani
Ehe.
hata kuingia live si vibaya, lakini mtu anakesha yani ni kama ana maisha ingine. Hata kwani hata amunanga ile activities za nyumbani like baby today we watch Netflix, mnapandiana baby we do this. Amunanga hizo activities because me I have a lot.
Wacha niseme kitu kidogo hapo. Mwanaume yeyote anakupenda, he want you to go to be independent. Anakwambia uende shule, usomee career, ujinini, ujisimamie. Any man who loves you will support you to climb the ladder. Anakwambia enda shule, soma.
Waliniambia walikuja kunitusi wakaniambia, walisema bwanangu amenituma niende kufanya kazi, niende kufanya nini, kwenda shule because nimtafutie pesa, anipendi. Upendo wao ni uko pale nyumbani ukinunuliwa bia, mzungu anakuletea kreti za pombe anakukunywisha, unakuwa alcoholic.
Sikia ujinga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wanaendeanga kwa wazazi na kwa family. Nasikia TV nikiwa hapa chini. Hiyo ni movie gani jamani? Wakiona vita hawawezani na vita, wanaanzanga kutafuta mama ya mtu, baba ya mtu ndio wampigie na wamurecord. Because wenyewe hawana familia, familia zao hata haziwataki. Yani hata mama yako anaweza kukupigia simu akakwambia halo, unaendeleaje mwanangu, utakikani. Na ndio maana content yenu ni ya kuua, content yenu ni ya kutusi wazazi na watoto, content yenu ni ya kufufua maiti. Hizo ndio content zenu. Zengine rejected spirit. Wewe ndio rejected spirit. Chebukati, wewe ndio rejected. Unaona watu, yani watu hawakutaki. Guy, hey! Wenye wanakutaka ni wachawi. Guy. Guy. Watu wanajua content yako ni matusi. You have no content. Saizi umeandamana sister zangu, umeandama familia yangu, umeandama sister zangu, yani mpaka umewafollow. Mpaka ukiona sister yangu anaenda gym, yani unasema sister yake anafanya gym, sister yake anafanya nini? Yani guy, this is hey, obsession. Hii ndo naitanga ile obsession. Guys, I was so shocked kupatana na clip anaongelelea mpaka Dorothy, sistangu mdogo, ati anamuita malaya. Dorothy alikukosea wapi ndio muite malaya? Unajua venye Dorothy ni successful hata kukupita wewe, hata kuliko, yani hata watu wenu wote wa kwenu Dorothy anaweza kuwalisha. Unajua saizi hata hayuko Kenya. Unashinda ukiangalia mahali sister zangu wako, unaenda unaangalia TikTok zao, unawafuata hapo na sudo. Nimekuambia hivi, nisikize tena na nimekuambia na unisikize vizuri. I'm waiting you do the worst. Na yani ufanye the worst. Nataka uanike. Uanike mpaka hata ID ya Karina. Wacha hata yangu, wacha hata ya mamangu, mpaka ya Karina, ya everybody uanike. Si tuko hapa. Tutapambana moto. Tuta sambamba. Umeona? Sambamba, we are here. Tuko hapa sote. Hapa pa Germany. Wacha kunithreaten na Kenya, nimekuambia Chebukati. Tuko hapa Ujerumani. Ama ni venye you can't, unajua uwezi ukaface wazungu. Kwani unaogopa wazungu? Unanitishia na Kenya? Unaogopa wazungu? Uwezi ukanishtaki hapa Germany kwani?
Alafu mtu mwenye anani threaten ameniambia mtoto wangu ananyonya dildo. Chekesha. Mtu anani threaten, mtu anani threaten, mtu anani threaten, mtu anani threaten, mtu anani threaten. Bwana, una mimi ni mnyonge wewe? Unafikiria mimi ni mnyonge wewe? You can't insult me kama nimenyamaza. You came for me, you came for my baby, ukamwanika akiwa hospitali. Huku kuwa unakumbuka ulikuwa umetumia mtoto wako akiwa ameanguka chini. That is what na by the way, let me tell you something. Huyu dem, huyu shosho Chebukati alikujanga kanika mtoto wangu. Nilimnyamazia for how many days bila kuanika wake. Hakuwa anakumbuka kama alimtumianga wake. Alikuwa amesahau. Mpaka best yangu akaniambia, "Ai, ulimtumianga Karina akiwa hospitali?" Nikamwambia yes, na nikaambia best yangu hata yeye alinitumia mtoto wake kama ameanguka, but sisikii kuanika, naona ikikaa ujinga, mbona amenianika mtoto wangu? Ati leo hii unafungua live, you play victim card, ati unasema sijui, ati unaweka clip ati Pesha amekutukania watoto wako, na auweki clip ya pale before ukiwa kwa park na kijana wako akikuomba, akikuitisha attention, umeema Karina Nyanyamboro, Melanie Nyanyamboro, mtoto analia hapo nyuma, mama, mama, mama. Ama unafikiria sina hiyo clip? Unafikiria sina hiyo clip? You play victim card. Mimi huwa najibu, majibu yangu ni makali. Au kuniambia Melanie anachukua matini na Dennis, ati leo hii mtu analia live, ati nimwambia sijui mtoto wake sijui ni Zuzu, sijui ni nani, na is the pure truth. Ati leo nakuja ku play victim card, sijui ati nimekwambia sijui nani atombwe. Lakini you cannot play the clip. Yaani unasema Karina mtoto wa 2 years ananyonya mboro, you can't. Alafu unataka kuwa judge. Illiterate dimwit judge. Illiterate dimwit judge. You can't even. You can't nothing. Hata kuongea kwenyewe hata uwezi. Na hata mpaka kunywa pombe ndio uweze kutoa words. You can't. Hata hizo insults zote lazima kunywe pombe. You can't work without alcohol. Shame on you playing victim card here in TikTok. Niko na wewe sambamba. Niko na wewe sambamba. Mimi huwa sitishiwi. Mimi huwa sithreateniwi. Ni kama unijui vizuri ama unafikiria Kenya ni yako wewe? Unafikiria Kenya ni yako? Nitakupinia location mpaka utashtuka. Nitakupinia location mpaka utashtuka. Wewe ujua tunatembea na wao pale nikienda pale nyumbani. Wewe huwezi ukanitishia. Nimekwambia hutaki hasira. Kuja pole pole. Huu mchezo hautaki hasira. You can't insult me and then play victim. Nikikujibu, me I answer. Nikikufungua live kutukana na kuanga umenijibu. Unakuanga umekufungua live umenitukana na mimi nakuja kujibu. That is me. Yeah? Umesahau haraka aje wewe ukianika mtoto wangu? Umesahau haraka aje? So fast. Mtu ako na njaa, the only content you can do ni matusi ndio upate coins. Na sasa hiyo bwanake anakuanga hapo akimchia up. At least wapate coins waondoke wakanunue krisi za pombe. See your life. See your life. See your life. Anakuanga hapo kando anakusherekea. Mpate coins kidogo pale mkakule. Because wewe mwenyewe ni jobless. Saa hizi unakataliwa. Imagine ukuwe jobless in real life, alafu ukuwe jobless kwa social media, watu wanakukataa kukuwa judge. It hurts. It hurts, right? It's so painful. In real life uko jobless na TikTok watu hawakutaki. Rejection, spirit of rejection ndio hiyo sasa. Imagine watu wanakukataa because wanasema content yako ni ya kutusi wazazi na watoto. Yes, you do not. Usiku nitakuwa nakuchezea hizo clips. Usiku nitakuwa nakuchezea clips za ukisema watoto wangu wananyonya mboro na venye mimi nilikuja kukujibu. Mimi si innocent, but when you touch my children, I will touch yours. I will dig yours inside the mud. Eh?
Hata mimi siwezi nikakuja hapa live nianze kusema ati alinitukania watoto wangu, alifanya nini, sijui nini, nianze kuplay victim card. Mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Wewe ni Satan, wewe ni son of Satan. Not even a daughter. You are a son of Satan. Evilness. Wewe ni ukae na Kapunye pale hata mulali muna doze mpaka macho imezeeka because of lack of sleep. What a sad life. You wake up in the morning, you have no future, you have even no plan. Mnaanza kuokota watoto wa watu wenye mtakuja kutusi usiku mzima mpaka asubuhi. Alafu nitakuja kutuambia ati sijui you want to be what, you want to be what. Nimekwambia you are a nobody. Umesikia? Na huyo Dorothy unamtukana. Huyo Dorothy unamtukana. Huyo Dorothy unamtukana, umesikia? Huyo Dorothy unamtukana anafanya C1, umbwa hii. Hata wewe B2 hauna. Huyo Dorothy unatukana anafanya C1 saizi. Nimetoa. Huyo Dorothy unatukana, umeona? Hiyo ni B2 nako Kenya. Gasia wewe. Anafanya C1, she want to be a doctor. Ako na future. Hey! My family, nobody is a failure. Umeona moja ona? See your life. Nikimuinvite hapa kuongelesha Kijerumani, utarudi nyumbani, you will pack your things and go back home. Utajihurumia, utasema wewe ni mjinga sana. Yaani utajiona fala. Nikiinvite Dorothy hapa kwa hii live yangu akuongelesha Kijerumani wewe. Hey! Anapambana na C, unajua C1, C1. Na wewe hata A2 hauna. See your life. A very jealous woman. Kila siku maisha yangu, kila siku maisha yangu, kila siku. Hata mtu akiwaandikia kitu mnaonanga ni Pesh. Hata Sudo, hata nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu nikiwa supermarket. Naambiwa Pesh, uko kwa sijui kwa Kapunye. Nimesikia mahali ukitaja, namwambia kwa Kapunye wapi? Mtu besa yako akanipigia simu akaniona kabisa nikichukua vitu kwa nini? Kwa supermarket. Nasikia ati sijui mnaona Sudo huko mnasema ati ni Pesh. This women, so, yani wako obsessed. Anybody mwenye anaandikanga anything is Pesh. Guy, I'm not a coward. Mimi siwezi nikakuandika na Sudo. Even she knows it. Anajua. Mwambie aenda scroll huko. Nikimwambia nipatie hata account, mimi sikuangi na Sudo. I go as me. Mbona nikuandike na Sudo? Alafu wacha nikwambie kitu kimoja. If you block me, hiyo ndio inakuanga imemaliza. I can never even open up. Yani sina hiyo time ya kuchukungulia na Sudo. Na kujanga mimi mzima mzima because I'm not a coward. For what? Mnapigana na ma comments ati ni Pesh. Mnafanya hivi ni Pesh. Maisha yenu yote ina rotate na Pesh. Mpaka hivi mnakaa kwa live mna discuss kweli anafanya kazi ama afanyi. Unaona alirudi shule ama hajaenda shule? What do you think? Guy. Ngoja niweke hii kwa background. Without you I feel empty kabisa. Yes, without Kapunye you also feel empty. Without Kapunye. Watoto wanataka attention. Watoto wanataka attention, watoto wanapewa attention. Mama ako kwa TikTok 24/7. Pesh, without you I feel empty kabisa. Kabisa. Kabisa Peshi. Without you I feel empty. Empty, empty, empty. I need backup. Backup yangu ni Kapunye. Kapunye akienda kwisha. Ile mbio Kapunye anakupeleka. Una venye nani Kapunye alifanyia Glado. Una venye Kapunye alifanyia Glado. Hiyo kikundi yenu ya wachawi, yani mtakosana nyote one by one. Unaona venye umeanza kuandika alafu Mikebe nikuulize. Mbona hujaongelelea historia ya kansa? Hebu kama nikukuulize, mbona hiyo story umeepa sana? Mbona umeepa hiyo story?
Na hujawahi niambia, na hujawahi discuss hiyo story ya kansa. Nilitoa wapi sister yako ako na kansa? Mbona umepa hiyo story? Nimeangalia FYP sijasikia hiyo story. These women are suffering, guys. Imagine unakuja TikTok, badala hiyo nguvu ununulie sister yako hata fruits akule, ugoogle hata medication, ugoogle hata umpatie nguvu. Ii! Na huyu mzee ananiangalia, anashangaa naongea na nani? Yaani ndugu yako ako na stage 4 cancer, badala ukuwa na Google what to do, uko TikTok ukitukana watu. Amekuja, nitaweka clip baadaye guys, nikifika kwa nyumba direct, nikifika kwa nyumba kabisa nikifika. Imagine wanajiconsole usiku, wamewekelea mamangu diabetes. Huyo mmoja kuna mpaka clip ana confess anakuanga diabetic. Saa hizo wamechukua hiyo diabetic ya mikebe, wamewekelea mamangu, wanasema anaendanga dispensary. Guy, women, you are so bitter. You wish. Nakwambia hiyo diabetes unawishia mamangu, back to the sender, back to. Hata I was like, kwani maybe mamangu amegojeka diabetes akakupigia simu jana? Yeah? Kwani mamangu amekuwa na blood pressure na amekupigia simu jana akakwambia umpeleke hospitali? How can you even come live bold? Unaekelea mama ya mtu unasema sijui ameshikana, sijui ameshikwa na ugonjwa, sijui fulani na fulani. Guy! Na saa hiyo uko na chat. Hata ukienda kwa chat yako utaona Pesha amekwambia mama nimempeleka Aga Khan. Uko hapo umeshinda ukishindia sijui dispensary, sijui dispensary. Shame on you. You rejoice in downfall. Mkisikia bad news huwa mnacheka. Nimepitia FYP, mkisikia mtoto wa mtu amekufa, imagine wanacheka. These are very evil women. Hata wa guy who born you? Who born you? Hawa ni wale hata wanaweza kukata na panga. Hii ni ile jealousy yani guy. Na hawa unajua Kapunye na Chebukati wakikuwa karibu watakia na sumu. Chebukati amit Kapunye, mmoja ata drop sumu kwa drink ya mtu. Hawa ni wale wanawake uwana hata wenyewe kwa wenyewe. Guy, they are so bitter. Nani amefinywa raka hivyo hata kabla nisome comment? Mtapieni screen guys. Na mko wengi kwa guest. Mimi napenda guys, mimi napenda kucheza peke yangu. One woman army. Mimi sipendi hata kuweka backup. Mimi ni one woman army. I don't need to drink alcohol to address anybody. No. Yeah? 24/7 wamama hawalali matusi. Alafu sasa hizo unakuja kukuwa motivational speaker. Ati ngoja nikucheza hizo clips nyumbani nikifika home. So nasema mtoto wangu ananyonya dildo. Ati unakuja kuplay victim card, manipulation tactics. After spending night umetukana watoto wangu and then nakuja na kupiga clap back. Ati unakuja kucheza clap back. Ati unaambia watu si huyo mtoto nani alikuwa anaambiwa atombwe? Nani after umeniambia Melanie ananyonya madildo nikakuja kukujibu. Shame on you. The clips are here in TikTok. Stop playing victim. You are a very evil woman, sadist, bitter soul, desperate housewife, 24/7 in the house. Depression ya Ulaya itakuua. Kama utoki nje, depression inakuua. Mpaka watu imagine watu wanakaa kwa live wananichamba wanasema. Wanachamba wanasema hata kuletwa maua na watoto. Guy, it's like you are in my house. These are so bitter women. I'm like, mpaka wamesema hata Melanie ampendi. Yeah? Christian ampendi. Watoto wangu wanafanya kuandikanga notes. Na hiyo I think hata watu wengi hufanyiwa hivyo. Hizo vitu za nini za kama uko na hizo ma tag Mother's Days. Watu wanaandikanga ama you want me to come and prove ati niwaekee nikwambie Mother's Day mtoto wangu ameniambia this this. Hizo ni notes naekanga. It's not something to show off in TikTok. It's like okay, wewe kwanza nimeona like but I naku understand because even kwenda dinner you feel it like an achievement. Imagine mtu ananichamba anasema hata kupelekwa Mother's Day na bwanake kukula dinner. Guy, nilikuwa nafurahikia dinner nikiwa 1 month in Germany. When I was 1 month old in Germany, mzee akiniambia inuka twende dinner, nilikuwa nainuka kama sungura, nakimbia na jipoda na vaa. Saa hizi hata mimi naweza kumwambia inuka twende dinner, najipeleka hata bila yeye. Guy, When you get your money, the day you'll go and work, the day you'll go to school and expand your memory, because you are illiterate. You sound so illiterate. You are not even exposed. Dinner things, unapeleka McDonald ina in. Alafu niwaulize guys, let me ask you a question. Juu hata leo nimetoka lunch. I didn't even cook. I picked my kids nikapeleka lunch. Ukipeleka familia yako nje, do you have to turn camera uonyeshe watu ati you are dinner? Uko kwa dinner sijui mnakula ama is private? Because mimi nashtuka. Vitu nachambwa nazo hata hazi make sense. Auendangi dinner. Guy, hapo ni mahali nashika bwanangu mkono, we eat, we talk there. Ai, wewe uko kwa TikTok unatukana watu na uko dinner. See your life. Alafu you see it as an achievement. My friend, the day you will work, hiyo dinner hata utakuwa unaambua, yani utakuwa unaona ni kama saizi naweza nikakulipia dinner kama 4. Guys, very soon nitafungua live muone. I'll be giving someone, nishapata mtu already kwanza wa kunisafishia nyumba, and I will do it on live. Nampatia contract assign, nisha nini already, nisha assign kule Rat House. Na kuja kupatia mtu job wa kunisafishia nyumba. Wewe, you have a long way to go, and I will do it on live. I will do it on live. Yes, me giving someone job ya kunisafishia nyumba yangu. 3 days in a week. 3 days in a week. Yes. Yes. You have a long way to go. The day you will stand up kwa hiyo nyumba utoke, hiyo bitterness itakuisha. Hiyo bitterness yako itamaliza pa. Umesikia? As long as uko hapo kwa nyumba mnategemea mshahara mmoja, utabaki omba omba, utabaki kulamba vinembe za watu. Saizi umetani kukua lele. Unanyonya vinembe kunyonya saizi. Na ulikuja kuandikwa na Okari, ati umeandikwa na Okari unaniletea uchungu wako unaniambia nikanyonya sijui Karina vinembe. Ama umesahau? Ama nikuchezeshe clip? Nitacheza usiku. Nitacheza usiku. My friend, ati you want to threaten me with yani unatukania watoto wangu and then you threaten me. Like who, like seriously, like seriously, da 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 tap the skin kanunue bia. Tap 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 tap. Una threaten nani? After spending nights ukinitukana. Au kukuja hapa live ukasema sijui naosha mavi wewe? Au kukuja hapa live ukasema sijui naosha mavi kindergarten? Mabesi zako wanafanya nini? Aya, chukua mic Njeri. Kwanza wewe nilisikia mahali unaitwa mzee.
Sasa habari yako, thank you.
Nzuri.
Sasa ningetaka kukuambia Pesh, tafadhali. Mimi nilikuwa nimelala by the way, nimesikia hizo vitu.
Ehe. Ehe.
Unaona, nimesikia hata even I started shaking. Ah, huyo amekwambia ukienda Kenya hurudi, okay?
Ehe.
Na she said it. What you should do, kesho go anzeige machen. You are German, okay?
Njeri, tunabamba. Njeri, weka topic nyingine.
Niache. Kwa hivyo umesafanya.
Nimekwambia hii game. Nimekwambia hii game itaki hasira.
Kwa hivyo, kwa sababu huwezi, you cannot tell, unajua huyu mama ako na ile ukora wa Rongai.
Period.
Here does not work like that. You cannot threaten somebody hasiendi pahali.
Njeri, tusiongee
Okay, I know. I just wanted to know to tell you hiyo ushughulikie. The other thing is the other okay, sawa.
Njeri, Njeri, Njeri. Nimekwambia hii mchezo hutaki hasira. Tutakuwa hapa. Tutaanza hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes, hapa.
Mimi nilisikia akisema najua anasikia.
Mchezo hautaki hasira. Mark my word.
Okay. Najua anasikia.
Yes.
JB vile umenitafuta long time.
Hapo hapa na sura la langi.
You said you'll bring my things ati nini na nini. Okay, enda uzilete. It was Facebook. Na mimi umesema ati una wakati ulinileta ati TikTok nikiwa nimelewa. Me I stopped drinking. Hata Facebook sijawahi kunywa nikija live. I stopped drinking. Don't portray yourself in me. Mimi niliacha pombe kitambo sana. Na hizo vitu uzilete. Na hiyo ukora na wewe wacha nikwambie mwanamke, you are here 5 years, okay? Ikiwa if you have concentrate if you have hata sijui if you have concentrated in your life, hata ungekuwa na German passport kuanzia this year you have to have B2, You have to have a Ausbildung and you have to be working for 3 years.
Anaelekea 7 years. Anaelekea 7 years, miaka isongangi.
These days kuolewa is not enough. Na wewe, hi buddy, I'm here. Oh, it's okay. How are you?
Good, good.
Good. Na wacha nikwambie, wewe you are late bloomer.
Hebu ngojea kidogo.
Hiyo
Kwani hebu ngoja, uko na mzee na tulisikia we uko na bwana na tulisikia we ni mzee.
wacha hivyo.
Wewe si mwanaume.
This woman, she's somebody, she has always coming again to me. Mimi wacha nikwambie, sisi tulikuja Ujerumani tukiwa watoto, ama si Ujerumani, first world country, we got married. Mimi unasema ati na mambo ya baba ya mtoto wangu. Mimi nimezaa na mwanaume mmoja na tulioana. My husband alikuwa 20, 28, I was 23 years old.
I can confirm that.
So wacha kuniingilia na mimi kusema hapa you can separate and you don't divorce. If you are not divorced, you go like married. Okay? Na mimi mtu kama mimi najituma JB. Wewe all your life is concentrating with other people's life. Hujafanya chochote. Na hii Ujerumani itakufunza. Leta vitu vyangu na ulete vizuri. Mimi nilisema tulikuwa you are insulting people. Mimi nikasema hakuna mwanaume at that age anaweka tattoo ya girlfriend or wife. The men who do it, they do it for their children ama sweet lover wakiwa high school. Lakini no man does that. Na sisi wale tuko Ujerumani tunajua there is three categories of school. There is Hauptschule, there is Realschule, and there is Gymnasium. Bakers and watu wa mikono walienda Hauptschule, hawakuenda. Ni kama inaitwaje? Standard 8, alafu wakaenda kusomea chochote. We know it and we know how much they earn. Wacha kutuletea.
Wewe ngoja, unajua nasikia wajalala mpaka 5 am wewe. Sasa unataka wasilale tena.
Imagine, mimi wacha nikuambie JB, mimi ile what I have invested in my house ni kitanda yangu. Iko karibu me I have a bed where I sleep, nasikia kama niko heaven, okay? Na saa 4 nimekuwa nimelala. I was grilling with my kids. Ati nasikia unanitusi. Diana, wacha nikuambie, enda kwa picha zangu. Mimi baba yangu ni Masai. Me I'm beautiful. I'm 178 na niko 68 kilos. Ati unasema ati I'm your grandchild. Ati wewe ni grandchild yangu. Wewe na vile uko sura mbaya. Mimi ni Masai. Look at me. Look at my face. Hata hakuna mtu nimeshaambia.
Ah, usiaddress kapunya hajawahi shika mboro, ni njaa ya mboro.
Huh?
Mtu amekaa 19, mtu amekaa
Ah, aha. Ah, hata yeye alini address. Ati mnakuja kusema mimi ni mzee. Yes, I'm old and I'm happy. Wewe JB, kabla unifikie where I am now, utakuwa 65. All the years you have been insulted. Huyu ni mwanamke yule alikuwa anatusi Sakena na mamake, alafu akuja na Sudo. She has been insulting people. Na mimi na JB usiniingilie mimi. I'm old but I'm happy. Wewe angalia how you are. All the time kutusi watu, addressing people. Mimi hata sijui alinitoa wapi. Ati unasema mimi ni mzee na wewe.
huwa wanapika hata na, ndio maana sipendi kupandisha watu hapa waongee because wakiona mtu amepanda hapa wanampik, wanaanza kumchamba tu, hata wanaanza kuangalia picha zake, wanaanza kumwanika,
It's okay, wacha wanitusi. I will not, mimi Pesh, me I start my work 6:45.
eh?
I'm in the office. Hata saa 4 nimekuwa nimelala. Na kuna watu mimi walikuwa wakisema ati JB ako na watoto seseta.
Hapo sasa guys, hebu mtap tap please.
Hebu sikia, watoto seseta. Lakini when this woman, mimi sikuwa naamini. And people can say anything. Lakini apple does not fall far from the tree. When this woman came to threaten a German citizen on TikTok, nikajua kweli huyu mwanamke ni mjinga na ni mgonjwa. This woman is retarded. You cannot, kwani uongei na bwanako akwambia hapa ule Ujerumani kuko huyo umethreaten, akienda Kenya agongwe na baiskeli, utachukuliwa kwako kama nini? Kwako utachukuliwa na pingu wewe, ama aende agongwe.
Alafu ngoja, alafu mtu ananithreaten akiniambia nimemtukania watoto.
Hey,
Sasa hiyo amesahau amenikalia 1 hour akiniambia mtoto wangu ananyonya dildo, amenikalia 1 hour akisema mtoto wangu ameshikwa matiti na ako na evidence.
guy, me I was shocked.
Uko na evidence, watoto wangu anashikwa matiti.
And she comes.
You have the evidence but you can't even bring it.
Yes.
See your life.
And alafu unakuja kuthreaten mtu wewe Mjerumani, question ati wewe, mimi am a Kenyan, wewe ni Mjerumani, una threaten na hey, huyo akienda Kenya agongwe na baiskeli, kuna mtu atafungwa, kuna mtu atafungwa.
Hebu ngoja kidogo niunge. I wish ningekuwa na hiyo passport. Ningekuwa na hiyo passport nichukue size. Ningekuwa na hiyo passport ninunue.
Here does not work like Rongai. Kwani we mjinga aje?
I'm a German.
Ati wewe ukienda nitakuweka chini. So you are planning to kill somebody. Wewe. Na unakuja unasema na hata hizo karatasi huna, even you don't have papers of here. Uko na ile ya kugongewa wewe. Huh? This woman, she's retarded. It's not normal. Unakuja kuniaddress mimi, nobody knows me in TikTok. Now if you come here, you people will discuss you. Unaniita roho ati niko na sura mbaya nini? So what? Huh? Wewe hujasikia watu wako separated na they are happy. Mimi kwanza baba ya watoto wangu wananiheshimu kama nini? Huh? He made me to be a mother and I made him to be a dad. And that respect, kwanza Wajerumani, that respect remain. Muwe separated ama msiwe separated. Ukienda kwa simu ya bwanangu, profile ni mimi. Hmm? Hey, mwanamke na sisi tuliolewa na mainjinia. Sisi hatukuolewa na watu nini walienda help shule.
So,
Eh?
alafu guys,
Unaniambia nimezaa nikiwa ati nimezeeka.
okay.
Mtoto wangu wa mwisho nilizaa nikiwa 33. Wewe mtoto wako wa mwisho umezaa ukiwa na miaka mingapi? Eh? Kijerumani, na the older you get the harder it is. Wewe Kijerumani utasoma lini? Kazi yako ni kutafuta watu. Maisha ya nini? Maisha yake iko hivi. Anapigia mpaka Christine simu akiwa Switzerland kumuuliza about my life. Christine akamwambia Catherine she's doing well.
Guy,
Yes.
na ujue guys, if you want to know somebody is idle and desperate, ni mtu anashinda akipiga piga simu.
Anapigia Omosonge simu.
Imagine unachukua mabese za watu unataka kuwapigia simu unauliza huyu anaendeleaje, huyu ako vipi, mamake ako vipi.
Hmm?
You really have time because you have nothing to do here in Germany.
Omosonge akamwambia Catherine she's a nurse, anafanya kazi ako na mzee wake akamwambia no, ako na mzee lakini ako na baba watoto bado yuko. Wewe hata wewe hujui, you don't know how here things work. Na ikiwa wewe unasema wewe tu unapendwa just because we don't say anything, wewe unafikiria wewe ndio unapendwa. Unajua tulinunuliwa nini Mother's Day na hatusemi. Na nyinyi watu vile mna sorry,
I'm so shocked. Guys, I'm so shocked. Imagine hata hiyo kitu ilinishtua. Wamekaa kwa live wanasema Pesh hata hakupewa Mother's Day na watoto wake, amepigwa na Christian, amepigwa na Melanie, Melanie ampendi, yule mdogo Karina apendi Pesh. Wana console hapo. Pesh apendi na bwanake. I'm like, guy, do I even live with these women? How sad are they, these women?
hata mimi anasema napigwa na watoto wangu. Even me anasema napigwa na watoto wangu.
Guy, inakaa ni kama wao ndo wanapigwa.
Hmm? Unapigia mtu Switzerland kumuuliza about my life. Huh? Na hata yeye hanijui, lakini akamwambia, hata nilitumiwa hiyo note, akamwambia wewe Catherine anafanya kazi, ako na mzee, she's okay, she's doing so well. Akasema alafu mimi sina shida. It's just that mimi si wale watu wa kukuja kujionyesha. We are okay where I am. Hmm?
Na ujue, let me tell you something.
Unasema kila mtu
Ngoja kidogo Njeri, ujue this lady is so jealousy because hata nimesikia kwa clip FYP anasema, unajua Pesh anaenda Kenya kufanya nini? Anaenda kuinvest. I'm like, kwani hata nikienda kuinvest? Yani, why are you so bothered with my life? Hata what I'm going to do in Kenya. Why are you bothered with what I'm going to do in Kenya? Yani hata jealousy, hata huwezi kuficha jealousy. Jealousy, you can't even hide the jealousy. Anasema anaenda kuinvest Kenya.
na maisha yake hapendi watu.
Hey!
She's against women in Germany who are working and she has a chance.
Jerry, nyamaza nikwambie kitu.
Wewe Mungu.
Jerry, nyamaza nikwambie kitu.
Okay.
This lady ako na mali, mamangu analala. Ako na hiyo maisonette. Ah, she has the house. Mwambie na wanikie. She can't. I think hata jealousy ilitokezea hapo. Nikamwambia unajua ni aje tunachimba borehole. So I'm like, kumbe ni jealousy. Mpaka anashtuka anasema Pesh anaenda Kenya kuinvest. Ako na mali, mamangu ana flash choo. Eh? Ushago. Maisonette. Kumbe ndio hizo mwanamke so jealousy mpaka kitu inanishtua. She follows my sisters. Unaona, sister zangu anawafollow. Na unajua kwa nini? Because we used to share a lot. Anajua sister zangu kazi wanafanya hapa. Na ako na mpaka evidence.
She does not like career women. Hapendi career women hapa Ujerumani.
Ape, ngoja nikwambie, ngoja nimalizie.
Hapendi.
Ngoja nikwambie nimalizie. Anajua mmoja ako kwa airport, anajua kazi yake, but mpaka kuna mpaka ma evidence, lakini hiyo anasikia aibu kuanika. She know we are all my sisters. They are my role models because they are all successful. Anajua mmoja ako almost kukuwa doctor, ako university. Mwenye anatusi anajua amebakisha hivi akuwe na kuna mpaka ma evidence, but anasikia wivu. Kumbe ilikuwa wivu because yeye anakuja Ulaya kunywa pombe. Umekuja Ulaya kunywa pombe. That's why ukisikia mtu mpaka wanaka kwa hivyo wanasema mko sure ameenda, Pesh amerudi shule, mko sure ameenda kazi. Yani you are so bothered. Alafu mnarudi mnasema ah ah, Aendi kazi, aendangi kazi, aendi shule, anafanya kukua kwa sudo, anakaa kidogo, anasema hata akui kwa sudo, ameambiwa na mzungu afanye kazi. Which is which? This is somebody who is even disturbed.
Just imagine ati mtu anakuambia ati umeambiwa ufanye kazi. We go working and we are happy about it. Na wacha nikuambie, huyu mama huyu, unajua hata sisi neighbor zetu hawatuwajui. Germany, they don't care about what you do. Huyu mtu ana, yani maisha yake anafanya maisha ya watu wengi. Sasa anafuata kila mtu anafanya kazi, huyu ni malaya, huyu ni mzee, huyo ni nini. Me I'm graceful. Hata Dura nimeona. You know, alikuja kusema na Dura, hata nilitumia Dura. Watoto wangu wamekuwa kwa nini, kwa site, kwa newspaper, they are spotlight. Do you know how much effort it takes? Mtoto wako anachaguliwa kuwa nini, kurepresent Baden-Württemberg. Mtoto mpaka anakuja kwa TV. Well, do you know how much effort does it take for a black child? Na wewe unakuja hapa kunitusi, unakaa the whole night to address a woman who is going to work to pay her bills. Wewe ulikuja, ulitoka, Mungu alikuonea huruma kwa kuja Ulaya, umeolewa na watoto wawili, instead of nini elevating your life, kazi yako ni kutusi wanawake, to nini, to talk women. Unatusi hata wanawake ati wale wanafanya kazi. Enda ufanye kazi, jitume.
Ngoja kidogo, I never do this. Kidogo tu.
Ati hana mwanaume.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nani, Njeri. I have never done this. But wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona hizi dinner unapeleka, unaona kama ni achievement. Bila hata mzungu. Nimetoka yani guys, I don't do this. Nimetoka kupeleka watu wangu lunch, but I don't show off these things bila shilingi ya mzungu. Bila hata kuambia mzungu. The day you will work, you will see a white man like a bonus. True or false, Njeri? Utaona mzungu kama bonus.
It's true. It's true.
Ile siku utashika pesa yako, payslip inaingia pesa, utaona mzungu kama bonus. Hizi ni lunch. Hata ajui kama nimeenda dinner, ajui kama nimetoka lunch, ajui kama nimeenda nikanunua lunch.
Si ndio hiyo?
He doesn't know. Wewe mpaka kwambie paka makeup, twende dinner ukule. Na ni kama uko one hiyo nilifanyiwa nilikuwa nafurahia nikiwa one month old in Germany, nikiambiwa vaa twende dinner. Nilikuwa naruka, naruka kama chura, twende dinner. Eh? Nimetoka lunch na mzungu hajui kama nimepeleka watoto lunch bila kumwambia give me a coin.
Na kwanza yule mwingine alikuwa akiniita
Umesikia? Bila kumwambia give me a coin. Na hii ni change, ngoja, hii ni change.
yule mwingine
Bila kumwambia give me a coin.
nakwambia,
What are you telling me?
nilete zangu.
God, I don't. Even I don't like. I do not like. But Mary,
Na yule wangu na yule mwingine ananiita mokoro, kimama hakijaza kimenona.
Allah,
Eh? Mimi kwanza ukiniona nikiwa sina nguo, mimi hata sina stress mark because I take care of myself. Na wewe unasema ati mzee mzee. And na vile wewe umenona. Mimi nafanga 36 38.
Allah.
Eh? Ngia size 8 ama 10 na wewe sasa unatusi watu ati huyo ni mzee amezeeka amezeeka.
We na kidogo wenye mtaongea about Melanie. Melanie anaingia YouTube, anataka kudance, so I cannot hide her. She loves Melanie, ngojeni kidogo.
Angalia mtoto mtoto mtoto. Na by
Melanie, my kids love social media. Anataka kuingia YouTube aanze kudance. She loves dancing. In case unaweza sema Pesh sijui toa mtoto, hapana. She loves social media. Kwanza akikuja aone hii kamera ataanza kuwadanzia. Sorry.
Beautiful. Wacha nikwambie, in our tradition Kikuyu, if ukiwa ukikufa na hujazaa unawekwa mohu. Mohu ni nini? Kwa itina. That is our tradition.
Nini hiyo umesema?
Ile kiatu iki nasema kwetu
Wanasema jivu, sijui jivu.
Kikuyu. Okay, my father is a Masai. Jivu, mtu akikufa na hana watoto anawekwa jivu kwa mkundu. Kiatu kikikutosha ukivae umbwa.
Ai, we hiyo ni kali, sijaisikia hiyo.
Muhuitina.
Hiyo mbona ni kama nimeelewa. Kai, huyo ni mtu umetusi direct.
Mtu anakuja kuniita mokoro ati nimezeeka. Ati anogete anogete kunoga amechoka. Nani amechoka? Eh? Unaniingilia nini? Mimi am not famous here. Mimi ati kwa sababu lakini walianza kuniingilia waliponiona naenda kwa magazeti. Na mimi naenda magazetini. Anyway, me I like Dula. Mimi I like men. You know Dula has something which mimi hata simjui, namuona ni kama mtoto, lakini me I like men who does not talk so much.
Unaona? So Dula, mimi I don't know how old he is, but I see him like a son to me ama my nephew. Unaona?
Eh.
So mi naendanga hapo nasikia udaku, Kwa sababu sisi udaku hatuipati. Eh? Saa 4 umelala, 6 5, mimi naamkanga 5:30. Eh? Unatoka unaenda uko kazini, unarudi una udaku tu. Me for me is just udaku. Kwa hivyo sasa waliponiona naenda magazetini, sasa they have started to target me. Na JB hii Ujerumani utawezana nayo hii. This woman is so stagnant. Ni yule mtu anakubebea ubaya, yani chuki. And that's why she cannot even sit down and do her German courses.
Hata wacha wivu, wivu, ako na wivu.
Yeah. Wivu, guy.
Guy, hata wivu haufichiki.
Na atatoboa hii Ujerumani, atatoboa. Na people they don't care. People they don't care. Mnakosana na mtu kazini, kesho mnaongea because du musst miteinander umgehen. Ni lazima mfanye kazi pamoja na mmekosana. Hii kimwanamke hawezi fanya kazi na mtu hapa Ujerumani. She can't. Ni yule mtu anakubebea uchuki, yani ako na ile ufara wa Kikenya, na ndio unaona anakuja hapa. You can threaten people in Kenya, nobody will, but you cannot come in German na uulize huyo bwanako. You cannot come in German and threaten people. Utafungwa wewe. Kwanza huyo mtu akienda hata chain itolewe kwa barabara, you are inside my friend. Umejiuza wewe, umejikaanga kama nguruwe na mafuta yake.
Hata nani Njeri, hiyo hata usiongelee, hiyo usiongelelee.
Na kwanza
Nimekwambia tuko hapa Germany. Amesema atanimaliza.
Yeah.
Nakwambia yani we are, it is slow. Hii mchezo haitaki hasira. Hii mchezo haitaki hasira because niko na dates zenye alianza kuanika mtoto wangu. Niko na everything. Hii kuplay victim ndio nataka kuona. Unaingia live unatukana mtoto wangu alafu mtukane wako. Wako nitamtukana vizuri as long as unatukana wangu. Lakini saa hizi hii live haina hiyo matusi.
Si utafute karatasi kwanza, huyu mama si atafute karatasi.
Hii live saa hizi haina hiyo matusi. Hiyo matusi baya sasa nimekuachia wewe. Hiyo matusi ya kutukana wazazi na watoto saa hizi nimekuachia wewe because I see now is your career. Uende usiku ufungue live useme venye Mela ananyonya dildo. Hiyo nakuachia wewe. You've won. Hiyo matusi ya watoto na wazazi you've won. Tunakupatia hiyo kikombe. Mumtengenezee trophy ya matusi ya wazazi na watoto Chebukati.
Yeah, don't address her anymore. Achana na yeye.
Yes.
Lakini hapa na hii Ulaya hata ukiandika message it can be traced. We are in first world country, my friend. It does not work like that. Huh? Huwezi kuja hapa uthreaten mtu ati utamuweka chini.
Allah.
Na hata ukiongea na Kiswahili kuna translator. Huh? Unajiharibia makaratasi na Mungu amekuonea huruma ukakuja. Unakuja kuambia unatuita maumau. Sisi ni maumau lakini we are not so older than you. Tulikuja mapema, wewe ulikuja kuchelewa na Mungu akakufungulia mlango ukakuja. And what do you do? You invest all your life. Unapigia watu mpaka Switzerland to ask me about me. Uliniwekea dating site, uliniweka dating site. Ati natafuta wanaume and I do everything with men. Na niko na mimba ya 6 8 months. Ni nani anatafuta mwanaume akiwa na 8 months? Hata ungechukua picha nzuri uweke. Alafu wakasahau wakaiweka niko UK. How can you put your dating uko UK na niko Germany? How will I be meeting the men? Na wakaandika niko Taburo, imagine. Ati nafanya kila kitu.
Na ukitaka kujua they are so idle.
Si huyu mtu
Na ndio ujue they are so idle nani Njeri, ndio maana unaona wako zile za wakishindwa na vita, hata kama saizi wamesema sijui nini kwa mtandao watavuruga kila kitu, sijui wataendea nini.
imagine.
Sasa wataendea wazazi wa mtandao. Wakishindwa na vita wanaenda kwa wazazi, wanaenda kwa nini? Amkusikia Kapunya akisema analeta mamake Samiri kwa TikTok. Yani she's always ako ndani ya wazazi because yeye hatakikani nyumbani.
Mimi hata simusikiangi.
Yeah? Familia yake yenyewe imemshinda.
Hawa watu sijui mimi na huku life here is so busy, people are so busy. Mnatoka kazini unakuja unafanya mambo zako, unasoma kitabu ama unaenda jogging, eh? Unafanya yani you are so busy with your life. Hawa watu ni kazi yao ni kukaa kuanza kushughulikia maisha ya mtu.
Jerry, mimi nilikuwa nimepotea TikTok.
Mimi hata nimepigiwa simu lakini
Nilikuwa nimepotea TikTok for like 2 weeks, sikuwa nakuja live. Nilipopita hivi nikaambiwa Pesh kila siku wanakuulizia ulienda wapi? Mikebe kila siku alienda wapi huyu msichana? Kwani alirudi shule? Kwani yani I'm like kumbe they discuss about me in their lives mali nilienda. My friend, my friend, unafikiria mimi nimekuja kuangalia snow Germany? Umefikiria mimi nimekuja kunywa pombe bia, kreti za bia nichizike huku Germany? I'm not alcoholic. I know kenye kilifanya nitoke nyumbani. Umesikia?
imagine nimesikia clip akisema ati nilikuwa wewe Pesh, tunajua na miaka mingi. Umeshaniona nikiwa nimelewa?
Ayata huwa ule nani Njeri, what are you explaining?
Alikuja kusema TikTok ati nilikuwa nimelewa sana. Nilitumia hiyo clip nikasema, are they talking about me?
Huwa anasema hivyo ndio ajiconsole.
Ati
Unajua yeye ni alcoholic, so huwa anaekelea watu ndio, unajua kuna ile kujiconsole ndio usikie uone ni kama uko peke yako wewe alcoholic.
guy,
Ukitaja wengine ni alcoholic, usikie uko pale ndani mko wengi, alafu hiyo ndio anajiconsole and analala vizuri akijua ako na group of people wenye wako alcoholic.
this is mental issues. Na wengine wanasema alikuwa ana misbehave. Mimi sijawahi kuja na video hata ati tukamtoa tusimuonyeshe asiaibishe. Hata video zote JB, hata video zote. Na you have a very long way to go. Nataka kushuka, wale wanangu wameingia. Na wewe you have a very long way to go, woman. Na if you want to live in Germany peacefully, shughulika na maisha yako.
Kapuruni.
Uko na watoto watatu, washughulikie watoto, fanya your things, enda usome German. Sasa hiyo kitabu ungeshakuwa kimeipata, imerudishwa, lazima ufanye kazi 3 years, lazima uwe na B2.
Hebu kwanza
Unaona, you have wasted all your energy on
watoto wake walianikwa na Boscan jana, akaniletea hasira. Mbona huku tusi Boscan, huku ukatusi Boscan?
Hiyo sikuona.
Walianikwa huko, mabarobaro wameanikwa, akaniletea hasira, nakwambia, akasikia vibaya kama mimi ndio niliwaanika. Eh? Jana amepigwa 10-0 akaanikwa, filter imekataa kuko mpaka hata filter inakataa kucooperate. Yaani filter inakukataa kabisa. Hivyo ndio watu wanakukataa kwa mtandao.
Anyway,
Rejected.
Imagine kwanza mtu kama JB ni mtu ati ananiita sura mbaya. Wewe, do you know mimi nafanya modeling wewe? JB, wewe ati unaniita huyo kadri ni sura kwanza na anyway, wacha niache kuongea. Nani basi tutaonana, unaingia saa ngapi? Mwanangu ameingia. Unaingia saa ngapi later? Si unasema du bist unterwegs. Ai, mtu ashughulike na maisha yake. Life is so short. And you have to earn money when you are, ukiwa, if you don't have your life together when you are 40, your shit together. Huh? The Zug ist abgefahren. Umeachwa na train. Huh?
Finito.
Mwanamke kila kitu Catherine anafanya, Jeje anafanya nini? Catherine tunamjua. Hata picha zangu na uwe umeziweka nimekauka, uwe umeziweka nimezeeka, uwe umeweka za watoto wangu za fake, eh? Wakinipiga. Nilisikia mwingine akisema watoto wangu wanakunywa madawa, my children they do sport.
Wacha nikwambie Njeri, ukisikia mtu akisema watoto wako wanakunywa madawa, huwa wake ndio wanapitia hizo vitu.
Na wanaitwa hata
I came to realize that. Unaona venye huyu mwingine anateseka na diabetes, wameekelea mamangu ndio ako na diabetes. Na niko na mpaka clip na confess.
Ni kweli.
Yes, hizo ni vitu wanakuwa wanapitia. Niliona anacheka mtu mwingine ako na kansa. Njeri, huyo Mikebe alikuwa anacheka mtu mwingine ako na kansa na yeye sister yake ako stage 4 cancer.
Projection.
Hizi ni vitu wana project zinawahapenia kwa real life yao, alafu anakuja kureleasia hapa TikTok because unajua, imagine ulale usiku mzima, as in ukeshe usiku mzima, umekesha kwa live, asubuhi you have nothing to do, uko pale desperate kwa nyumba 24/7, uko so bitter, hauna pesa, unafanya kuomba mzungu akupatie 20 euro ama 5 euro. Guys, ukifika huku ukiwa new, hata mimi nikiwa mpya venye nilifika Ulaya, lazima utegemee bwanako akupee pocket change all the time, pocket change mpaka hata kama una pad, ukishikwa na ma periods unaomba pesa ya pads. Unaona, hiyo ndio life unakwanga unaishi. Hebu imagine your life unaishi 7 years hiyo life.
Nao wanaume wanasema nini usiku? How can you make so much? Hata sijui.
Unanunuliwa mpaka pads, eh? 5 euro na mbona ndo ununue pads unanyesha.
Wacha ni mute mwingine. Wacha ni mute mwingine aongee.
Eh? Sawa guys, tapuru unanunuliwa mpaka pads, alafu una address mtu mwenye ana career yake hapa. Wewe you want to address me, na kila siku ana address passport yangu, alafu ukisikia kiaddress anasema hata mi nitapata passport yangu tu. So I'm like, kwani are we even competing? Pata passport yako, I don't care what you will get, if you will get it or not. It's me a girl. Es ist mir egal. I don't give a shit. I don't give a fuck whether you'll get your passport or not. But mbona mimi nikishika passport yangu huwa inamuuma, inamuuma. Passport ha, anaringa nayo. Au kuona Kora Obidi alipost passport yake kwanza, alipost kama nini content mzima, akienda kuchukua, akireceive, akifanya nini, alipost. Yes, it's an achievement. It is an achievement. Yes, kuipata. Yes, take it. Umesikia? Nenda upate yako, nenda upate yako, waachana na vitu zangu.
Naenda pata.
Kila mtu aende apate passport yake ndio akuja hapa kuturingia na uambie Chebukati aache ku
Kila siku, ngoja nitakupatia mic Susan. Kila siku they are talking about my house. Oh, uko nyumba yako sijui inakaa kanisa. Oh, nyumba yako ni mzee. Oh, these women are living in a 2-bedroom fucking apartment with 20 children. You are living in a 2-bedroom fucking apartment with 7 step kids. Sasa hiyo uko na nguvu ya kucheka a house owner. Wewe ushafika kwa nani? Ushafika kwa nota. Watu wanajua nota ni nani? Do you know even who is a nota? Ushafika huko kwa sign. You don't know nothing. You don't know nothing yet. You don't know nothing yet. Unajua do you know what it takes? Uende kwa bank kupatie mortgage, ikupatie hiyo loan. Do you know what it takes? Kumala msenge wewe. Unafikiria unaweza inua mtu wa bakery aende akachukua hiyo loan, anunue nyumba? Wewe unajua the cheapest, wacha kwa sasa nimwerevushe. Unajua nyumba ile imeoza kabisa hapa Germany yenye you will have to remove all the pipes yenye iko kaput ni 30 million in Kenya shillings, 300 fucking thousand euros. Hiyo ni kitu na kuerevusha. Hiyo ni ile yenye pipes zinanuka mkundu, ile kitu yani nyumba yenye imeoza inaanguka chini. Hiyo ndio price yako. You've never unaishi kwa fucking 2 apartments. Tuonyeshe house tour with 7 kids. You don't know Nashiat. Eh? Unakuja kuniaddress wewe. Na the only word you can say is ich bin krank. Nothing more. Du kannst kein Deutsch reden. Komm hier, wir reden Deutsch. Du kannst kein Deutsch reden. Du sagst nur, ich bin krank. Nix mehr. Oder ich habe Hunger. Gar nichts mehr. Du siehst nur den ganzen Tag. Mimi nakukanyaga na lugha zote. Mi Mjerumani kwanza. Mi Mjerumani bwana. Mi Mjerumani. Niko na passport ya red.
Hey,
Allah.
ja,
Na msikose live yangu ya usiku. Hey.
Sie hat überhaupt nichts, null hat sie hier in Deutschland. Gar nichts. Null, null.
Gar nichts. Mit nur eine Pena.
Keine Erfahrung, nix, null. Null.
0,0.
0,0 hast du, JB. 0,0, du Schlampe. Arschloch.
Hata hajasikia kitu. Ati you want to threaten me. Ati unataka kuni threaten mimi Pesh. Pesh Musau. Ati nisiende Kenya. Pesh Musau. Nikiingia ndege, kondo ndio ndege yangu. Nitakuwekea live. Na mpaka mwenye atanichukua. Na atakuwa ameshika mabunduki 10. You don't know Nashiat. You don't know who Pesh is. You don't know me. Umesikia? Unanichezea chezea tu hapa unasikia. Unafikiria Kenya ni ya Chebukati? Unafikiria Kenya ni ya kwako wewe?
Imagine kazi ya JB ni kuja kuanika watu hapa na mapicha za before. Hakuna kitu kingine.
Let me ngoja meze hapo niongee. Aliniambianga hata mkiwa mabeste anachukuanga screenshot yenye iko funny for future. What kind of a person is that? Guys, akona everybody as long as unajua ukiwa kwa live alafu unaweza kuact funny alafu upigwe screenshot kama zile funny funny screenshot. Imagine anaekanga hata mkiwa mabeste anakupiga screenshot mpaka guys, this is a witch. Mpaka nikamuuliza how do you even chukua hizo screenshot for future? Kuna siku nyingine tulikuwa tunaongea akanitumia screenshot sijui ya nani, nikamuuliza mbona huyo hamjawahi kosana? Sikumbuki hata ni nani, sikumbuki. Akaniambia for future. Yaani yeye anachukua for future. Huyu ni mtu mwenye hata anajua kuna siku yako itafika. Na ujua uko na time nyingi na space nyingi kwa simu ya kuweka ujinga. Imagine gallery yako imejaa ma screenshots za watu.
Juzi juzi
Badala si hata afadhali nijaze mboro za bwanangu kwa simu yangu kuliko nijaze screenshots za watu.
mtusi tena for nothing. Mi nimemfanyia for nothing. Imagine yeye akiamuka tu akisha nini wacha nikwambie JB, unajua unatusikiza vizuri sana.
Ako hapa na sudu alalangi. Saa hizi ngoja kidogo. Saa hizi anaoga pake makeup. Ngoja kidogo nipe mic. Anaoga pake makeup achukue night shift mpaka 5 am. Watu wanaoga wanaenda kazi. See your life. Yaani mimi saa hizi nioge nipake makeup kilo 50 nikae mpaka 5 am discussing people's lives. Na watu wanaoga wanaenda night shift kutafuta pesa. See your life. What a desperate housewife, bitter soul. Mpaka 5 am nijikute. Kwani kitanda iko na kunguni? Kitanda iko na kunguni. Nasikia jana hawajalala. Mimi nimeamka alamu yangu ikalia nikaenda shughuli zangu.
Nikapitia pitia my FYP, napatana na wananichamba, walinichamba mpaka 5 am. Imagine, naambiwa they didn't even sleep. Yani utolewe, uolewe, utolewe Kenya na mzungu akuja, lakini acha nikwambia, njaa ni mbaya. Ukiona mzungu anakutesa hivi, kama mzungu anakupenda, haezi akaacha kukesha mpaka asubuhi. Urongo kweli? Urongo kweli, guys?
Ni ukweli,
Kama mzungu anakupenda, kama mnasemanga what is love, what is love, kama mnasemanga what is love, what is love, mzungu anaacha unakesha mpaka asubuhi 5 am ukutukana watu utafute coins mkanunue bia, alafu unaniambia there is love.
hawezi kuacha, hawezi kuacha. No. Hawezi.
Hey!
Hawezi. Hata mimi sasa hivi niona niko live sasa hii, bwanangu alikuwa na afternoon shift, akiingia kwa hii nyumba nazima hii live na naenda kusikiza tu live kwingine.
Kwani
Ehe,
hata kuingia live si vibaya, lakini mtu anakesha, yani ni kama ana maisha ingine. Hata kwani hata amunanga ile activities za nyumbani, like baby today we watch Netflix, mnapandiana, baby we do this, amunanga hizo activities? Because me I have a lot.
Wacha niseme kitu kidogo hapo. Mwanaume yeyote anakupenda, he want you to go to be independent. Anakuambia uende shule, usomee career, ujinini, ujisimamie. Any man who loves you will support you to climb the ladder. Anakuambia enda shule, soma.
Waliniambia, walikuja kunitusi wakaniambia, walisema bwanangu amenituma niende kufanya kazi, niende kufanya nini, kwenda shule because nimtafutie pesa, anipendi. Upendo wao ni uko pale nyumbani ukinunuliwa bia, mzungu anakuletea kreti za pombe anakukunywisha, unakuwa alcoholic.
Sikia ujinga.
Hiyo ndio kupendwa. See your life you declare.
Mwanaume yoyote, na nyinyi wasichana wadogo, sisi kama mimi na huyu nini, huyu wako hapo chini yangu, eh?
Hey.
Tuko wanawake wazee, eh? Mwanaume yoyote anakupenda, hata university atakulipia urudi kwa hujafika university, hata college atakulipia. Why? Because he wants just best for you. He want you to be better in life. Anataka ujisimamie, kwa sababu hata mtu akiwa hawaachani, mtu anakufa. He just want, if he's not there, you will be okay without him, with or without him. Na mwanaume yoyote hakunini, hakuchallenge to be the best of you, huyo mwanaume hakupendi. Kwa sababu one thing, wanawake wale wote wanafanya kazi yao, wako na pesa zao. Hata huulizi mtu mnaenda holiday lini, unajilipia holiday, unaenda. If you want to go to spa 3 days with your girlfriend, unaenda, unaona. And any good, kwanza wanaume wa Europe, kwanza wanaume these days, hata wale wako Kenya, they want somebody who is doing something for herself. Ati mwanaume anakuweka kwa nyumba kama gunia, hata akienda hiyo kazi, akirudi anakupata hapo, anakuona kama ng'ombe. Yo, that is not love. That's slavery.
Alafu Njeri umekosa umekosea point ingine, alafu saa hiyo kuna stepsons wakubwa wanakuona yani useless, yani hata wanaona ni kama you are useless because wao wanajituma, wanakuonanga mjinga tena. Saa hiyo wanakuona TikTok wanakutukana watu 24/7, kazi yako ni ma insults, eh?
Na ingine hata
umesema ukweli, wacha nikwambie.
nilikuwa nimesahau, ikiwa mko hapa Ulaya, okay, Kenya, when you are in Kenya you don't have a lot of choices. Ukifika hapa, usiyewahi olewa na mwanaume amedivorce na ako na watoto. Never. Ni stress, atalipa kuwa analipa Unterhalt, hamutaendelea mbele. Afadhali utafute kibabu hakina watoto ama watoto wake ni wakubwa na muandikanie vitu. Siku hizi everything muandikanie.
Ah, ah, sometimes pia.
Ikiwa si hivyo, tafuta
Okay, hebu maliza.
uolewe na mtu hana watoto, kwa sababu mtu ako na watoto, hiyo inakuanga mzigo.
Na alafu kwanza watoto wengi.
Hata akiwa na nyumba, mtaenda mtaanza kupigania inheritance. Na tumekuja hapa, tumekuja kutafuta.
Thank you, thank you.
Tafuta kijana, tafuta kijana, hata ikiwa hana pesa mtatafuta. Ikiwa na uko na mikono miwili mtatafuta, lakini kizere ako na watoto is a no go unless anakutoa Kenya. Huna choice. Ukija hapa unajipanga, unakanyaga kubwa kubwa.
Alafu wacheni niwaambie kitu moja, wacha Njeri, umesema ukweli. Alafu huyu mtu huyu mwanamke anaitanga watu mtoto wa malaya. Mwenye amesahau vile alikuwa anapigwa malaya Nairobi, eh? Akija live kwa Facebook
Si ndio ulimleta Ulaya?
amesahau vile alikuwa anapigwa malaya day and night Nairobi, huyu mwanamke.
Guys, tufike 50K taps, tufike 50K taps guys. Tapuru tapuru.
Hey, JB utatukoma.
Hmm?
Niko hapa hii Ujerumani.
Chebukati
Hujapata karatasi Chebukati, mbwa hii. Gasia we idiot.
akiwa Maria.
Sijui kama mnakumbuka kale kasichana kalikuwa kameolewa na milionea, kalikuwa ka Australia. Walikuwa wanapiga rodi na JB. Unajua JB alikuwa anachukia huyo msichana sana. Kumbe ni wivu. Unakumbuka Soren K kalikuwa kanaitwaje? A very beautiful girl.
Walikuwa wanapiga malaya pamoja.
Aya, alikuwa anatusi JB kabisa, atisisha na nini na nini. Kalikuwa kanaitwa Soren K ama Sarah Ntoi, unajua JB?
Silantoi, nakwambia nini? Silantoi
Yeah, JB alikuwa anatusi yani this woman is jealous of anybody who is successful. Sarah Ntoi.
kabisa.
Sarah Ntoi ndiye alikuja kuandika JB. Any woman who is successful anamchukia na anakuja, yani she plays, ananionea wivu kama mimi naambiwa ananionea wivu kwa sababu yeye hana bwana.
Mimi
Mimi
wamesema natamani maisha yao, imagine nikashangaa maisha gani ako nayo.
imagine.
Ako kwa two bedroom, ako kwa two bedroom house.
Na alikuwa anasema,
Ngoja kidogo, wamekaa kwa live wanasema
imagine, unakumbuka JB akisema mimi ni lesbian.
ngoja nimalize, ngoja Njeri, ngoja kidogo. Hiyo point itanipita. Imagine wamekaa kwa live wanasema Pesh wants to be you, Pesh wants your life. Anakuonea wivu. Nakumbuka, wivu mgani? Mtu ako kwa two bedroom house, anakatiwa wifi na watoto wakubwa. Yani bwana ni yani what life? A desperate housewife. What life? Yani what life? Hakuna kitu kenye ameachieve, nothing. Ameachieve Führerschein, ameachieve license peke yake. Eh? License nilipata when I was 3 months old here in Germany. Yeye ndiye anapata license. Eh? Yeye amepata na 7 years. Hizo ni vitu tuliachieve kitambo. Hata hiyo ni kama nini? License kwangu ni kama kwenda Deutsch course. Ni kama B1. You've achieved 7 years nothing. Alafu unasema sijui natamani maisha yako. Ah, wanajiconsole hapo. Hmm? Kapunya anamconsole, anamwambia Pesha nataka maisha yako. Kwanza Kapunya alimwambia Pesha nataka bwana kama wako. Hapo ndio nilicheka mpaka nikaanguka. Ndio na FYP. Mpaka nimejitumia hiyo clip. I've never laughed so hard. Ati Pesha anatafuta anataka bwana kama wako. Unajua bwana wako anakupenda sana. Jamani wanadanganyana. Anakuonyeshanga love. Bwana anakuacha unakesha mpaka 5 am. Alafu anakupenda. Yaani hata akurumii. Bwanangu angenihurumia. Mpaka hata jana bwanangu amenipata live akaniambia, "Are you not going tomorrow school? Are you not waking up very early in the morning?" Akashtuka. Eh? Because hajanizoea, anataka bibi yake apate 8 hours sleep, kesho amke akiwa fresh. That is the love now. Wewe unakesha mpaka 5 am, alafu nakuja kutuambia kwani hata akushiki, anakushika kinembe saa ngapi? Saa ngapi anakushika kinembe ukikesha mpaka 5 am? Hauna time. Desperate, sadist, envy, jealousy. Lakini the biggest word is jealousy. Siku najua kama mwanamke ako na jealousy. Kwanza alikuwa ananiambia, "Pesh, mulinunua nyumba, mtalipa how many years?" Aki mimi sijui kama bwanangu atawahi nunua nyumba, sijui kama Kalo atanunua nyumba because I feel kununua nyumba is better. Nikamwambia hata mimi nilikuanga kwa rent, nilikuanga kwa rent, lakini guys, hata kuishi kwa rent si shida, bora uko na nini. Mimi hata hizi vitu na invest watoto wangu. Hizi bidii nafanya is just because of my children. Mimi naonanga because I don't know life. Maybe hata mmoja anaweza sema sisikii kusoma, alafu na sitaki walipe marent, sitaki wataabike, nataka wakiuza, nataka yani wakuwe maybe wakifanya makazi hawana rent, nyumba ishaisha imelipwa. I think only about my children. Si ati unaishi kwa apartment ujihurumie, hapana. As long as uko na peace pale, as long as you have a roof under. Hizi ni vitu za dunia, lakini watu wananiletea nyumba yangu kama topic. Is like nishakuja hapa nikasema, "Hey, nyumba nyumba." Mimi nikifanya house tour nafanyanga tu kama by the way, kama jokes like tu hapa. Is not something you should take it kwa heart. Yeye anachukulia mpaka kwa heart. Eh? Inamuuma, wana discuss nyumba yangu yeye na Mikebe wakicheka. Sasa hiyo mtu Mikebe mwenyewe aligeuza kamera, tuko na choo chafu. Mtu ako kwa one bedroom. Yaani unacheka mtu anaishi kwa 12 bedroom house, uko kwa one bedroom house. Just see your life. Mimi silipi rent. Mimi silipi rent. I'm proud. I can say I'm proud, guys. I'm working for it. Na ile plot nilionyesha hapa nyuma, nataka kujengea Karina. That is my plan. I have plans. Sasa watoto wangu wateseke. I don't want. Mimi kama si watoto wangu, hata ningefunga vitu zangu niende Kenya, nikaishi huko. I'm just here because of these children. And I'm trying to struggle for them. Hata hii masomo I save for them. Karina mpaka atakuwa na bank card nimewafungulia wote. Niwasavie pesa kwanza za kwenda university. Here you have to pay for university. Me I save her.
For my children. Wewe unakuja hapa. Mtoto wako ndio anaenda mini job, anakuja na kupatia pesa. Guy, umechukua challenge yangu. Guy, mnajua nimefungua live nikiwa nimeweka sufuriani wa Maria.
Guys,
Wa Maria huyu.
tap. Hebu munimalizie life goal guys. Tap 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 tap.
Ngoja wa Maria, ngoja next, ngoja nini inaitwa nini? New month ikianza, muone nikiandika mfanyikazi kwa nyumba yangu. Nitasign contract mkiwa hapa kwa live. I will do it live. I will do it live. Yes. Yes. And I'm so proud of myself. Yes. One step at a time. Mfanyikazi anaingia, contract pap. Yes. Wakunifagilia nyumba, wakunisafishia. Nikitoka kazi, nitoka shuleni, food imepikwa, everything iko sambamba. Period. You will witness all of you. I will do it on live. I didn't want to do it.
Lakini Pesh, Pesh,
Yes. Yes. I didn't want to do it on live.
Pesh, mimi nyinyi mmekosa
I didn't want to do it on live, but I will do it on live. Ndio ujue you have a long way to go. Hey. Hey. Nitakuwa natoka kazini kwanza napata nyumba inameremeta na amepika.
Pesh, mimi naanda
Yes. Wewe unakesha.
nyinyi mmekosana na JB. Mimi najiuliza nilifanyia huyu mwanamke nini? What did I do to her?
Kwa sababu ulifanyia mwanamke nini?
Ati wananikesha.
Kwa sababu unapanda kwa platform yangu, unapanda kwa platform zingine zenye maybe zinamuongelelea ama zenye zina azikubaliani na unajua yeye anatakanga kila mtu akubaliane.
Yes.
It's the same same thing Njeri. Unajua venye alisimp hakutarajia I will call it out. Alitaka niwache ndio tuipoteleshe because nakumbuka akiniambia why can't you ignore it na itaisha. Why are you making it as a topic? Itasambaa sambaa watu wataongelelea. But when you brush it off, hata ukiona comment Njeri unapika nini? Hebu mute kidogo. Hata ukiona comment page kwa live yako inasema alienda kusimp ama sijui aliandika nini, just mute and finish. Alifikiria mimi ni mjinga, I will not call her. Na mimi I do not do double standard. If I do this to this one, I will also call it hata kwako. Unajua it will not be fair. So akaona huyu, alafu by the way kama saa hizi hata singejitoa hiyo place, hata singekuwa nimerudi shule, ningekuwa nakesha mpaka 5 am tukitoka na wazazi na watoto. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Ningekuwa nakesha mpaka yes, ningekuwa nakesha mpaka 5 am.
Kweli
Singekuwa na maisha saa hizi, ningekuwa so bitter hata sijui kama juu nikiamka kesho. Unajua life is idleness.
Ah, ulifanya vizuri sana Pesh.
Yeah. Guy.
Hongera, hongera. Hmm? Ungekuwa tu kama yeye, stagnant, stagnant kama maji ya kisima yani. That woman that only move around the circles.
Yes.
Mimi aliweza kunitusi ati kwa sababu naendaga kwa Dula. Nashindwa wewe, mimi hata hey, kaifafa. Mimi you cannot hold me hostage. Mimi naenda kwa kila platform nikitaka. Hmm?
Hi boss lady. Kwanza nimesikia kuna clip nimeona wanauliza who is this boss
Anyway.
tutakuwa kwa magazeti
lady? Boss lady ve ulikuwa unaulizwa mahali. Yaani hata akiona mtu yeyote hivi, guy.
kwa magazeti kula.
Sio aliona umepanda hapa wanaulizana na huyu boss lady ni nani? Yaani mpaka ina hata yani anataka anafikiria mimi ni ati naweza kuogopa kama one woman army. Mimi hata muende nyote, my stand will stay. I always have a stand. My stand is very strong. Umesikia? I can never simp for anything. That is Pesh. That is me. Nasema ile msima, unaona hiyo logo? Team Smart. Unafikiria nikiweka hiyo kitu hapo ndani nilikuwa namaanisha nini? Unafikiria nikiweka hiyo kitu hapo katikati nilikuwa namaanisha nini? I stand with those words. Team no simp. I never simp. Huyu ni mtu ameshinda akiniambia, ati ananiambia sijui. Kwanza nimesikia akinichamba, ati anasema huyu msichana amekuwa akiongelelea Kemi, anasema sijui Kemi ndio ako na akili, ndio Kemi akuja kumgift. I dropped that fucking shit. Akuja kunicontrol. You cannot control me kwa live yangu. Venye Kapunya na kucontrol. Kapunya akikwambia shukisha huyu unashukisha. See your life. You can never, never ever. Hata ukuwa level 100, hata ukuwa level 90, huwezi kunicontrol kwa platform yangu. That is my stand. Wewe Kapunya akikuongelesha English, akuja kwa live yako aseme, you know what? Asagala balagada chekeke. Unafanyanga hivi. Unafanyanga hivi. Hata hajaelewa, amesikia tu Kapunya amegoogle.
Ako pale ameshika Google, Kapunya ameongea kurchmala sabafra asagala basabe, anafanya hivi kwa sababu hauelewi, uko pale, uelewi, uko pale mubebisitiane because you know without her you are nothing. Na unaogopa. Kwanza kuna siku alikuwa na chamba akasema where is Diana? Juu hata alikuwa ananiambia Pesh, niwekee account haraka haraka please, nipate confidence, niwekee account haraka haraka. Anapenda hiyo. Kwanza ananiuliza Pesh, how can you open a live uonge kama 1 hour bila kupotelewa na words? Yani hiyo confidence unatoa wapi kwanza ukiface watu? She has paka a sip vodka to get that confidence. Let me tell you something. Thank you boss lady. Mpaka akunywe pombe ndio aface, na hiyo backup ndio anapenda. Bila hiyo backup she's nothing. Mimi ni one woman army. I can start. Guys, mimi ni yule mtu tuweza kuwa watu 7000 alafu mimi nibaki peke yangu na watu 6000 na nibaki na opinion yangu. Imagine, I'm that kind of a person. I'm that kind of a person. I don't move with crowds. Na you can never come here to control me. Ama kuniambia shukisha huyu, wenye Kapunya nakwambianga shukisha huyu, pandisha huyu, weka huyu, drop huyu. Hata mtu ni best yako. Mtu ni best yako kama mama kuku venye before hata mkosana na mama kuku anakwambia drop her, atijua sikizani na yeye, so hata wewe uende hivyo. Hapo ni kubebewa akili bwana, umebebewa akili na Kapunya anajua amekubebea akili. Eh? Hey. Umebebewa akili. And that's why you keep clapping. Hata akisema kwanza mtu anasema na Otuoma, sorry kwa kwenda kwa Otuoma. Otuoma, amka, usinitupie mate. Otuoma, unafanya hivi. Alikuwa anafanya hivi, ngoja. Kapunye akisema Otuoma iko wapi? Utanimwagia mate, anafanya hivi. Mulikuwa mnafufua maiti, mnatoka na watoto, mnatoka na wazazi. Nimekwambia stick to your content. Stick to your content. You have no content. Content yako ni matusi ya wazazi. Hata fadhali mimi naweza fungua live I dance. Naweza fungua live nisafishe nyumba yangu, ngoja.
Pesh,
Naweza fungua live nilete watoto wangu nifanye 1 2 3. Naweza fungua live nisome na watoto wangu.
patie mic kidogo.
Naweza fungua live nipike. Naweza fungua live nifanye hivi. What can you do? Kwa kona moja, insulting children and parents, nothing more. Wewe amjakalia.
Pesh,
Eh?
wacheni nishuke na naambia watu hapa wale wako hapa because I have to do something, eh?
Sawa sawa sawa.
Wale watu wako hapa nikianza kule kutusiwa, munitepie munitumie tafadhali. I will not be in life.
Eh?
Na wale watu hawalali, ma vampires. Huh? Looking for people's life. Na nini na maisha yao imewashinda.
Alafu wacheni waambie.
Mtu anakesa mpaka asubuhi akiinsult mtu amelala.
Ngojeni.
Wacha nishuke, kwa herini.
Ngojeni. Sawa Njeri. Haya, sawa, asante. Thank you so much for being here. Wacheni waambie kitu. Mnajua nimekaa kwa gari kwa nini niko kwa gari? Niwaambie kwa nini nimekaa kwa gari? Niwaambie kwa nini nimekaa kwa gari? Hebu mtu aguess. Sijaingia kwa nyumba bado. Hebu mtu aguess kwa nini nimekaa kwa gari? Wako hapa wana record sasa, waende waseme, waende wa record. Nimekaa kwa gari kwa sababu babake Melanie analalisha Karina na tunataka Karina aache kunyonya. So nimemdanganya nimeenda job. Karina akisikia mama ameenda kazi anaitanga abia Arbeit. Akisikia mama ameenda abia anajuanga kuna 7 hours ama 8 hours ama 6 hours, whatever it is, anajuanga it's a long way, so she has to accept. So today is the first day nimwambia aende ajaribu ndio mtoto wangu aache kunyonya. Matiti yangu nakwambia amevuruta. Na imagine amelala, ameniandikia she has slept. Karina amelala. So nataka mtoto wangu nimempakia pilipili, anaosha breast. Nimempakia nini na nataka matiti zikauke ndio babake anyonye. Guys, babake ameteseka, babake hajawahi nyonya. Mtoto amenyonya for 2 years plus.
Pesh, wacha wacha wacha.
Babake anataka, yes, babake anataka kunyonya lakini hawezi nyonya. Unajua iko na maziwa. So nikamwambia tufanye hivi baba. Tufanye hivi. Lalisha huyu mtoto, wacha nikae hapa kwa gari tumdanganye nimeenda wapi? Nimeenda job. Sasa ameniandika kwa WhatsApp, she has slept. Nimemwambia sasa fanya hivi. Fanya kila siku, matiti itakauka, alafu utaanza kunyonya. Hivyo ndo nimemwandikia. Utaanza kunyonya very soon. Ai, mimi mzee wangu anateseka please. Alikuwa ananyonya kita. Please. Karina is too much.
Pesh,
Haya, tusonge mbele. Hiyo ilikuwa by the way.
Karina ako na miaka ngapi sahii?
2 years plus. Hata niliacha kuhesabu, kisha watoto wengi kuhesabingi tena. Nilikuwa nahesabu nikiwa na mtoto mmoja.
Ah, nimemaliza kunyonya haki.
Ngoja Disemba anashika 3 years. Ukishazaa watoto wengi huo uhesabu tena. I have 3 kids. Nasikia tu wako wengi so si hesabu. Nifanyie hesabu. Anashika December 21st ndio birthday yake, anashika 3 years. So ako 2 years plus something. Yes, thank you boss lady.
Wow.
Baby girls. Guys, tapuru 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 hat me the host hapo faster faster.
Kuru, at me the host.
So mimi ndio niko, hakuna Pesh mwingine kwa TikTok.
Sisi tuko.
Sisi ndio tuko. Hakuna Pesh mwingine kwa TikTok. Mimi ni one woman army.
JB Parangoto.
Umesikia?
Ndio sisi ndio tuko. Na hatukomi. Na utatukoma. Eh? Chebukati.
Susan, matusi za wazazi na watoto tunamwachia, si ndio?
Matusi za watoto na wazazi tunamwachia huo mjinga.
Yes. Tumwachie ndio awi. Hapo nimekupata kikombe.
Wewe
You have won. Watu wangu wamenyonya madildo, Melanie amenyonya madildo.
mimi tusi mzazi.
Yes. You have won.
Yeah.
Matusi ya wazazi na watoto nimekuachia wewe. Guys, hiyo matusi.
Hey, kumtetea hapa ati JB ati atukanangi watoto na wazazi, anatukana watoto na wazazi kwa sababu ati ametuka. Pesh ulipotea hapa, najua ulipotea kwa hii TikTok 2 good weeks, akakuja kanza akakutusia watoto wako, eh?
Yes.
We hukumwanza, yeye ndiye alianza na ukakuja uka nini ukamwanza, eh?
Susan, hata watu wanakumbuka alikuja akaniandikia mtoto wangu akiwa hospitali the first time.
Mbona?
Ngoja nikwambia how this thing started guys. Mnajua alikuwa anasema sijui nafanya kazi, sijui nafanya sijui kwa madiapers, sijui nachenja watoto, sijui diapers, kazi yangu kupanguza mavi, akini disgrace na kazi yangu ya mali nafanya, na hata sifanyangi huko, hata unaweza tafuta mali nafanya hutawaipata, hutawaijua. I'm jobless in your mind, I'm jobless anyway. So nikakuja kusema mimi sifanyi kazi, sipanguzi watoto mimi mavi. So imagine akaniandikia mtoto wangu, akaniandikia mtoto wangu akiwa ako hospitali. Vita ilianzia hapo. Na mimi nikanyamaza one week. Nikasema mbona huyu mama amesahau alinitumania mtoto wake kama ameanguka pia. I can also do the same. Unaona? Mi naongeaga na sistangu. Sistangu my sisters ni kama ndio my best friends. Ananiambia amekanika mtoto wako akiwa hospitali, si hata uko nayo, but don't do it. Nikanyamaza. We nikakaa kidogo nikapata ananitukana tena. Sistangu akaniambia it's enough, it's enough. Nikamwambia even for me it's enough. Nikakuja nika clap back. Venye nili clap back nikakaa nikakaa nikanyamaza. Juzi juzi akakuja akafungua live akiwa kwa park. Mtoto wake alikuwa anamuita mama mama, alikuwa anahema anasema Melanie mdomo yake iko kombo juu ya kunyonya madildo. Karina na yeye ametombwa na babake. Krista na yeye anawekwa sijui mboro. Nikakuja nika respond, nikatukana watoto wake vibaya.
Anaongea
Alafu guys, let me tell you something. Kwa nini aliandika mamake kila siku babako alikufa, babako mkufi, alifariki, anatombwa na mabuu, anakula na chawa, kazike babako, kaweka makaburi ya babako, kaweka maua. Guys, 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 like seriously, like seriously. Nilikuzikia babako, nilikuchangia. Mtu alinitumia 5000 akaniambia nenda kakule lunch. Nilikuzikia babako, hey, kaweka makaburi, kaweka nini? Nikasema na mimi nikamwambia mamako ndio nini. Alafu sasa hiyo natukana mtu babake, babako amekufa na 9 years. Wako amekufa ukiwa 2 years. Yani hata u make sense. Saa hizi ameenda kagugu vitu, ameniwekea mpaka diabetes. Mamangu sijui ako na diabetes, mamangu ako na, yani kama mamangu ako na diabetes na hiyo blood pressure, hata Mungu hata nisiamke kesho. Mpaka I was like, kwani mamangu amegonjeka diabetes jana akampigia simu ama? Some things are so they don't even make sense. How can you just come up unaekelea mamangu ugonjwa yenye ana you have evidence, hujatolea hiyo evidence, hata napelekwa clinic ngai mpaka unasema hata anadungwa sindano za pressure guy, like seriously. Mpaka I'm like, where did you even get this false information? How can you create so much?
hey,
Ngoja kidogo. How can you create so much lies?
yeah.
How can you create so much lies? Na unakuja
Hakuna sindano za pressure. Pressure inatibiwa na dawa, kwa sababu mi pia niko nayo.
lakini mi mamangu ana Mamangu ana hiyo pressure nani, hata angekuwa nayo ningekwambia. Mamangu ako na ugonjwa ya magoti inaitwa arthritis, na alishafanya operation Aga Khan, na even ako na hiyo, ako na mpaka na ma evidence, ako na evidence. Mamangu alifanya operation Aga Khan, ako na mpaka evidence. Unakuja kuniambia sijui mamangu ako na pressure. Why can't you put the evidence?
So wrong of you. Back to the sender. Wacha kuwekea mamangu ugonjwa zenye haziko. Your friend was confessing 2 days ago akisema venye diabetes inamsumbua. Lelo saizi mmekaa kwa live mmechange narrative. That is so wrong. Nimekuachia kutukana wazazi na watoto. Saizi oga, paka makeup, kuja weka Melanie, mtukane. Chukua Christian, nimekuwekea wao watoto wangu hawafichangwi, wanapenda kamera kama mama yao, hawafichiki. Umesikia? Wako mpaka YouTube. Nenda kwa Google Melanie, ako huko YouTube ana dance. In case you didn't know, nenda umgoogle, ako huko YouTube ana dance. She loves camera so much. She want to be a YouTuber in. After doctor, she want to be a YouTuber. Ananiambia mama, she really YouTuber in. Kama nini? Extra vitu za kufanya, yani ukiwa tu, kama tuseme kama something like hobby, something like this. So they'll be here. They are here in internet to stay. I'm so proud of my babies. You sitting there women, munasema sijui nimepigwa na mtoto. Which evidence do you even have? Where do you even come up with such stories, guys? How can you sit on a live the whole night discussing my children, saying wananipiga, but you don't have any evidence? Saying they didn't even give me gift ya Mother's Day. Like serious, do you even live with me? Do you want me I turn camera nikuonyeshe kenye Melanie aliniandikia? Ma, you are the best. They write this every day. So for me, I didn't even feel like it was Mother's Day because they write this settle. They write these small letters every day. So should I come here and open live niseme, this is my Mother's Day. Hey, hey, Melanie. Hey, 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 hey. Like seriously? Like seriously, women, you need to look, you need to find jobs. You need to look, just get a career, please. Do something. Hata kama ni kuosha choo. Just do, get busy. Get busy, biatch. You are too much. You are so idle in TikTok, insulting people right, left, and center, discussing people's life. Do you have any other content? Because I can open a live, me, I can dance, I can cook, I can do, I have a lot of content. Do you have content? Discussing people, discussing people's lives. Nothing, insulting people. Guys, nimekutana na clip. Sijui ni mtoto wa Tifi, sijui ni mtoto wa nani, sijui ni mtoto wa Kemu, hata sijui. Nimesikia tu majina hapo. Sijui ni mtoto wa nani walikuwa wanawishia death. I was like, guy, guy. Guys, people are bitter here outside. They are projecting their bitterness to you. Yani unafungua live, unasema bwanako anakupenda, na uko hapo unasema sijui mtoto sijui nani akufe, sijui akufe tufurahie. Guy! Alafu sasa hiyo mnafungua live mnasema Pesh is mentally. Like you are consoling yourself. Unafungua live unasema Pesh should seek therapy. She's sick. Na wewe umelala ukiambia mtoto wa mtu akufe. Yani is like you are sick. You are sick in the head. You should go to rehab yourself. Na nyinyi wote ni bipolar. Imagine a bipolar telling somebody else sijui she's sick. Mtu mwenye anafufua maiti. Mnakula wafu. Na kwa nini huwa hamtaki maiti wapumzike? Guys, you are not tapping. Tufike 30K guys, ndio niingie kwa nyumba please. Nataka kupika nini stew faster faster. Na nicharge simu yangu hata sijui iko 19%. Tapuru. Kwa nini mko into so much wafu? Watu wamekufa? Chebukati atoangi babangu kwa mdomo yake. Awatoangi babangu mkufi nini? Wanashinda wakimuita mkufi wakicheka. Mikebe, you are always laughing at my dad because he died. I don't know why. Why? How can you be laughing mtu mwenye amekufa? Hakuna mtu anataka kufelewa. Kifo ni kibaya. Hakuna mtu anataka kufelewa hapa kwa TikTok ama anything. But how comes unafungua live unacheka babangu alikufa? Mkufi alikufa na 90 years. Amezaa 8 girls. Ambia Chebukati akupatie nini? Ngoja nikuonyeshe huyu mdogo. Ngoja kidogo tu. Huyu ni mwenye unacheka. Huyu ni last born. Unajua huyu Dorothy unatukana? Huyu Dorothy. Sasa anafanya science. Angalia expression hapo chini. Angalia expression 80%. Akikuja hapa kuongesha Kijerumani wewe utakimbia. Utapanga vitu waambie bwanako umerudi Kenya.
Huyu msichana, my young sister, unashinda ukianika hapo ukimtukana. She want to be a doctor. Yani she has future. Anafanya C1.
Vile Doro ako very beautiful. Hata hawezi kumfikia Doro. She's young and beautiful. Eh?
Tangu apendi TikTok. Sistangu apendi ma TikTok. Lakini saa yote anaandama sister zangu. Anaandama sister zangu sana. Mimi ninajua sister yake, but hata I don't care where a TikTok yake, I don't even care. Nilikuwa najua sister yake. We used to follow each other. But tangu nikusana na Chebukati, I don't even care. I don't even, hata sikuwahi msearch because she's none of my business. Why will I even start following your sisters? For what? For what? Huyu ni mtu witch, huyu ni mtu ako jealousy. Yani anafollow mpaka what they post. Guy! Guy! Mpaka kenye sister zangu wanapost anakiongelelea. What a jealousy woman. See your life. Alafu huyo sister yangu, huyo mwenye anasema sijui alipeleka watoto Kenya. Anacheka sister yangu alipeleka watoto Kenya. Hata I think niliongeleanga hii story. Huyo sister yangu ni single mother. She has 3 beautiful children. Wacha nikwambie kitu na JB, wacha nikuta JB, you have the evidence. Hata hajawahi lipwa Kindergeld. Hajawahi lipwa Kindergeld Germany because she didn't have time to fill the papers. I see you alive. Ushaiachia mtu Kindergeld na unaishi Germany na umezaa Germany. The way you know Germany, Kindergeld is a must. Yani aliacha mpaka, yani hata ku fill hizo papers za Kindergeld aliacha wazungu. Na alafu hebu waambie watoto wake wako wapi? Au watatu juu ulikuwa unamtukana. Hebu si unawajua? Hebu andika, hebu single mother. Alafu unajua bwanake they separated, hata alipangi hata shilingi. She do alone. Na fichangi, it's not a secret. Wako Riara Group of Schools, yes, international school. Mmoja ako Riara Group of School, mwingine ako hiyo Riara whatever, wawili. Free, analipa peke yake fees. And you have all the evidence, right? You have it? You have the evidence, right? Huyo anacheka. And you know she's almost becoming a doctor. You have the evidence also. Anasoma kama chizi, sistangu.
Ati alikwambia ati usiende Kenya, eh?
Anasoma, wachana na hiyo wewe, kwani Kenya ni ya babake. Anasoma kama chizi. Muna pulingi guys, hii ni ya kuambia, I have never seen a single mother. That is my role model. That is my role model. Hata by the way, Chebukati anajua they are relocating to UK. She's doing this because she wants to carry the kids to UK. She have the evidence. Why can't you put for people to see? You can't. You can't. The success is choking you. The success is choking you. Guys, I'm so proud of my sisters. We do not have any failure. Umeona last born anaendea kusoma C1. C1! Kuma la msenge wewe. Wewe unang'ana na A1. Unasema ishibini crank. Every time you are insulting my family, every time you are insulting my sisters. Ebu tuweke ile nyumba nilikutumia yenye nimejengea mamangu. Chebukati siko nayo, ebu tuweke. Itakuchoka. Niweke guys ama niache. Wacha nikuje live nikiwapo ndani. Very soon naenda Kenya. Very soon I'm going to Kenya, yes. Na inamuuma. Guy, hata kisikia very soon naenda Kenya, anasikia kujua. Kwani are we even competing?
Na
Are we even competing?
nilikuwa Kenya na nika meet na the best friend of him. Yes.
Ngoja nione kama hiyo nyumba iko hapa.
Ich bin krank.
Guys, nimeweka kidogo alafu natoa. Na ako nayo. Hapo ndo mamangu analala.
Wow. Wow.
Umesikia? Ako na everything mpaka huyo mjengo ukianza ako na kila kitu. Mjengo ukianza nikimwambia what I'm doing, ako nayo. Stima ikienda ni generator. Mpaka anasema I'm going to Kenya to university na muuma. Nimekwambia you have a long way to go. You have a long way to go. Hapa guys, hapa Ulaya ni kuamua. You choose your life. What kind of a life do you want to live in this country, in this Europe or whatever it is abroad? You choose your own life here. You choose alcohol. You choose to go to school. You choose to work your ass. Hebu tuone tena shauri yako. Sie tena ambia Chebukati ako nayo. I sent her everything. Ako na hizo nyumba zote.
Wao, imagine wachawi sasa wanatafuta kaburi ya babangu. Yaani sasa imagine wanatafuta kaburi ya babangu ndio waanike. See witches. God, never make me so idle like these women. Yani unakaa kwa live anatafuta kaburi ya babangu mahali amezikwa, sasa wakuja kuanika hapa TikTok. Waseme sijajengea kaburi. Na niliwaambia mjane ndiye anajenga kaburi. Kimila yetu hatujengangi makaburi. You are too much. Umesikia, you are too much. And this is the last time. This is the last time I give you attention. Umesikia? Endelea na matusi, nitukane venye unataka, nione mjinga, nimekwambia hapa hapa ndio tunabanana, hapa hapa. Hapa hapa ndio tunaanzana hapa hapa. Wachana na Kenya, tunaanzana hapa hapa. Yes. Weka dates vizuri. The first date yenye uliandika mtoto wangu, weka hiyo date vizuri. Si unaikumbuka? Unaikumbuka? Tunaanziana hapa hapa. Mark my words. Yes. Huu mchezo hautaki hasira. Mama, hautaki hasira. Hautaki hasira. Najua mali nitakushikia. Nitakushika. Mwah. Nimekuambia guys, before nimalize live nataka kwenda kwa nyumba saa hizi guys. I want to cook something very fast fast. Ama mnipike mayai. Nimekuambia hivi.
Pesh, weka hizo video zote. Ah, weka hizo evidence zote. Hiyo mchezo tutamaliza.
Unajua Susan, unajua mimi kitu inanishangaza ni hii kuplay victim.
Romani.
Hii kuplay victim.
Yes.
Hebu mute kidogo. I do not like women. I do not like people who plays victim card. All the time wao ndio wako wanapuliwa victim. Unaona mtu anafungua live anasema Pesh aliniambia watoto wangu wanafirwa na baba yao. Pesh aliniambia watoto wangu sijui wamenitomba. Lakini asemi nilifungua live nikiwa kwa park. Nikaambia Pesh Melanie ananyonya dildo. Na yeye Pesh akashikwa na hasira akuja kupiga clap back. Haambii watu hivyo. Yani hauambii watu, you sit on a live with a round face, big face, with a man face. You have a man face by the way. And lie. Look for cheap coins, manipulating people. Your husband seated next to you, cheering you up because anajua mnachukua coins. Yani mpaka bwana ameingia mboka. Boss, leo nataka niende nayo hiyo gari wapi? Nichukue niende nayo Kenya. Hiyo train.
Chukua hiyo tuende nayo kwa JB.
Naenda nayo Kenya. Nimeambiwa nisikanyage Kenya. Wacha nichukue niende nayo Kenya nifikishe juu sina tikiti. Thank you boss lady. Guys, tapuru tapuru. It's very very unfair kuplay victim card. Na kama mnanijua mimi, unaweza kunitukana, unitukanie watoto ninyamaze. Lakini kuna mahali unafika, I just feel it's too much. I fight for my kids. Hata mimi sipendi kutukana watoto by the way. Sometimes unajua huwa inasumbua mtu. Hakuna mtu anapenda. Unakuja unatukana watoto wa watu. Huwa unasikia vibaya, but you do it because you think like umeshikwa mahali alafu you want to fight for your children. Mtu amekuja amekwambia mtoto wako mdomo umepanuka juu ya kunyonya mboro. How will I feel? How will I feel? I will clap back very hard. No plain victim card. Umesikia? But anywho, matusi ya wazazi na watoto nimekuachia wewe. You've won. The trophy goes to Chebukati. Mumutengenezee trophy. Bloggers, mumutengenezee trophy ya Chebukati. Matusi ya wazazi na watoto we give her. Mimi nimeinua mikono na miguu. Hiyo amenishinda. Hiyo amenishinda. She can do it so good. She's so good in that. Two witches, evil women, sadist, jealousy, envy, desperate, sick, mentally sick, mentally sick. Ushaiona nani mwenye anataka ndugu yake akufe? These are sick women. Guys, hata watu kosana kwa nyumba. Watu pigana kwa nyumba. Watu pigana na masiblings.
Lakini kama ndugu yako hajalala na bwanako, hata akilala na bwanako, unaweza tafuta mtu sasa kuongea hiyo word, ambake. Unaweza tafuta mtu amuue. Unaweza hangaisha ndugu yako.
No.
These are sick women. These are sick women with no life. Na ndio maana guys munaona everything they are involving parents. Mpaka kwa Sharon wameshapigia babake Sharon, wameshapigia mamake Sharon. Yani they go to why are they so invested? They never got love from their parents. They want to drag parents into this. They wanted to drag mpaka mamake Samiri, ati naleta mamake Samiri kwa TikTok, alafu nimweke clip Samiri akituka na wanawake. Like seriously? Mamake Samiri na Samiri kutukana wazazi inatokezea wapi? Why involve the poor mother? Why involve her? Ati juu ameshindwa kuchukulia sheria Samir hapa ampeleke US, ameshindwa kabisa na makesi, amejaribu, ameandikia lawyer 10, mabarua zina bounce, nothing is moving forward, eh? Sasa anaona wacha alete babake, alete mamake. Rejected burnt suffering. Zinaitwa offering, burnt offering. Useless women, manipulators, jealousy, njaa, tap tap.
Tap tap guys, tap tap. Tap tap.
So guys, my people, Bwana Maria, nitakwenda nicharge simu,
Yeah. Enda urecharge
nitafungua live yangu, but my life will be different. Will be different.
sawa sawa.
Yeah, I don't want to, I have a lot of content, so I'm bringing something. I will be doing something different when I open my live. You know, yeah, I have a lot.
Okay, sawa sawa.
I have a lot. We'll be talking a lot. Hata kuna watu wananiuliza how to come Germany. I want to share these ideas. We'll be talking. We'll be empowering women who are stuck in the house, wenye wanataka kutoka kwa nyumba lakini wameshindwa. Mpaka kuna mwingine namuonanga live analianga kila siku, sijui bwanake anafanya nini, anashindwa kutoka. Lakini nilifuatilia nikajua pesa ndio shida. Anasema akiitisha bwanake pesa anampiga na 2 euro, anampiga na 1 euro, anampiga. Sijui kama mnajua huyo dem. Nimeongea hivyo, maybe kuna mtu anamjua.
Enda afanye kazi.
Anashida hayako na watoto wadogo, lakini amepeleka kindergarten, lakini hataki kwenda kufanya kazi because unajua kuinuka wa Maria sometimes ukishazoea kukaa kwa nyumba kuinuka unakuanga unaogopa.
Hmm. He. Lakini na vile hii hapa hii Ujerumani iko na makazi nyingi Pesh, na shida wanawake mbona hawajitumi? Mbona hawajitumi? He?
Kwanza you have to accept yourself. Alafu pia kuna watu wanaogopa lugha. Wa Maria, utatoka hapa nje unaongeleshwa Kijerumani, unaogopa kuongea. Wa Maria uko na eko. Yeah. Yani Karina amelala leo bila mama. Hey. Wacha sasa nianze kiguna nje kwanza outing. Nataka kwenda out one of the weekend. Mimi sijui nilienda disco mwisho lini. Disco. Sijui nilienda disco mwisho lini.
Alafu Pesh, wacha nikukumbushe kitu moja, hata kama niko na echo.
Ehe.
Unajua 50 on Sunday, Mother's Day.
Say again. What?
Yes,
Na mbona hukufanya bash? Happy birthday wa Maria. 50 years.
nilikuwa live hata nilikuwa na DJ. Kwa ulikuwa busy Mother's Day.
E? E?
Nimefikisha 50. Nimezeeka Pesh.
We. Happy birthday, happy birthday. Good health wa Maria. Good health is very important in this life. Hebu mute wa Maria, uko na eko mbaya. Good health is very important in this life. Peace, love, happiness. Kuna vitu vinne viko very important in this life. Guys, let me tell you something. Ukiwa na pesa na hauna good health, you can never enjoy this money. Ukiwa na good health, you can step out na utafute pesa. True or false? Imagine umelala hospitali, unaugua hizi, unaugua whatever it is, ugonjwa tu, tusitaki hata kupeana example anything, unaugua tu ugonjwa, uko na do, but huwezi hata ukaenjoy. You can't be happy if you have no good health. True or false? That is what I think about. Even though mimi nafikirianga good health is everything. Happiness. Are you happy? Are you happy with what you are doing? Are you happy with the kind of job you are doing? Love, peace. Do you have peace?
Health is wealth. Kabisa Wakim, health is wealth. Watu wanachezeanga kitu kinaitwa health, but health is everything. Mi naangalianga sometimes TikTok, unapata mtu amelala hospitali analia, yani analia, unasema what is life? Unasema what is life? Huyu anatesekea hapa, mgonjwa. People take life for granted.
Ni ukweli, wacha nikwambie nini, hata kama niko na echo, sijui kwa nini niko na echo. Nikwambie kwa mfano, wacha nikwambie hapa kwetu mahali nafanya kazi kuna injinia na dokta, injinia na daktari.
Na hiyo sawa.
Hao watu wako na pesa nyingi sana, lakini wamepata nini? Ugonjwa. Ugonjwa nini? Dement.
Wako na mademens nyingi, si ndio?
Yes. Na hizo pesa zao zote, huyo daktari pesa yake imeenda kwa family.
Na nikuulize wa Maria, kwa nini wazungu huko wanapata na mademens?
Sijui ni ugonjwa tu. Hata nikikwambia tuko na nini, tuko na the youngest mwenye ako youngest, imagine ako 50 kama mimi.
Ako na demens.
Yes, ni ugonjwa tu inakuja, iko kwa family. Unajua dementia, ukikuwa na nini, kama kwa familia yako ilikuwa dementia, kama kulikuwa na mtu ako dementia pia utapata.
Demens ndio inaitwa dementia in English ama?
Yeah, dementia.
Dementia.
Yeah. Ni genetic. Kama kuna kwa alikuwa na dementia kwenyu katika familia.
Ina affecting cognitive ya mtu, as in brain, something kuthink ama unasahau, si ndio hiyo ama?
Yeah. Unasema kitu saa hii after 5 second unairudia tena.
Guy.
Yeah. So you guys msisemange ati sisi tunaenda kupanguza matako. Hapana, tunafanya kazi ngumu sana, kwa sababu lazima usikize hao watu na ni lazima uwajibu vizuri. Unasikia? Lazima uwajibu. Pesh, nakwambia utaweza kuulizwa na mtu mmoja maswali after 5 second atakuuliza maswali kama 10, the same same swali.
We.
Yeah. It's very, sisi hatufanyangi kazi nini rahisi.
Na hiyo dementia haikuangi na cure, si ndio?
Mm-mm.
Kai, unafanya tu kunywa madawa, unakunywa tu madawa za dementia lakini za kupunguza tu, but haina cure.
Na dementia iko tofauti. Kuna unakuanga mtu anakuwa aggressive, eh? Na dement mtu anakuwa very very nini deep.
Hey, happy birthday wa Maria, congratulations.
Yeah, thank you so much.
Long life mama. I wish you all the best.
Thank you. Thank you, Mama Kuku.
Hey Pesh, sasa.
Kesho kidogo Mama Kuku.
Poa sana.
Glad, eh? Mi hata ndio naingia natoka kazi nikapata Pesh anamalizia live. Nimeripoti kidogo but ni sawa.
Namalizia.
Eh?
Ni kwa hakuna medicine ya dementia.
Namalizia.
Hakuna matibabu dementia ukiwa na inakuanga ni brain damage
Hiyo inakuanga
na mtu akiwa nayo ni hivyo tu.
zile
Hata watu wenye wako na AIDS, watu wenye wamekuwa na syphilis mostly wanakuanga na dementia.
yes.
Ai?
Ya ukiwa na ukimwi umeze madawa for so long utakuwa nayo.
Yes. Sasa ile madawa sasa tunawapatia Pesh ni madawa kutuliza. Tuseme hata unaweza, acha niseme moja, acha ninyamaze. Nisiharibu kazi yangu. Ninyang'anywe license.
Hakuna medication for dementia.
Na mbona Kenya watu washikwi na mademens inashika huku Ujerumani?
Wako nazo, si unaonanga mama mwingine amezeeka anaanza kusahau sahau alafu anasema ni mchawi. Kenya wanaowangu wanafikirianga ni wachawi, wengi tu wako nazo.
That's why it's called the
Ama unapata mama anatembea tu kwa njia anaenda anasema amepotea. Hiyo ni dementia. Ziko lakini si common, lakini ziko. Alafu tena ujue Kenya besh, wewe ujue wa Kenya watu hawaishi miaka mingi kama wazungu. Kenya watu wanakufa na 60 70, watu wamekufa. Huku watu wanakaa mpaka 115 100, yani minimum age ni 80 plus. So unaona? So vile wanakufa mapema huwezi jua kama atakuwa nayo juu. Wengi wao wanapatanga dementia, wengi wao wakiwa kwa ma 60s kwenda juu.
In special cases ndio utapata mtu wa 50 yako nayo. Niliona hiyo story, hiyo documentary ya mtu mwenye alipata dementia akiwa na 45. Si alihangaika.
We.
So brain yako haifanyi kazi, na unajua brain isipofanya kazi unaanza kusahau kila kitu, unakisahau. Inafika mahali hata anafikiria ni wapi anakunia tu mahali popote penye amekutana, sijui nini, akipata kitu kama mafia anakula tu, ana
Guy.
Wacha ni Mama Kuku, wacha nikuambie, dementia inakwanga hivi.
brain.
Hao watu wako na dementia, yes, vile umesema ni ukweli, mtu anaweza hata kukula mavi yake, hiyo ni ukweli.
Yeah.
Yeah, exactly, si uongo, ni ukweli.
Kuna stages, kuna na dementia, kuna Alzheimer. Hiyo ndio yenye iko na nini na watu wengi sana.
Ala.
Kuna a lot of dementia, kuna frontal dementia inashika kichwa yako mbele, kuna yenye inashika katikati, kuna yenye.
Mama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.